Ninawakaribisha wapenzi watazamaji kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu, tuyazungumze mawili matatu yale ambayo yametendeka. Asante sana kwa support ambayo mnazidi kunipea. Bila ya nyinyi singekuwa nazungumza hata. Sasa hivi mkiangalia tunazidi kuongezeka, tuko 101,000 subscribers. Kwa hivyo ninawaomba tuendelee kusonga hivyo. Our aim now is 1 million followers. Nina imani kwamba ipo siku tutatimiza hapo. Wapenzi watazamaji, kuna kitu ambacho William Ruto na kamati ya mawaziri wamefanya. Kitu hichi kimeweza kuleta sokomoko na maoni mengi sana kwenye mitandao ya kijamii. Rais Ruto na kamati yake ya mawaziri wameweza kupendekeza kwamba sio lazima rais ambaye anaondoka aweze kufika kwenye hafla ya kumwapisha rais mpya ambaye wananchi wameweza kumchagua baada ya uchaguzi kufanyika. Has President Ruto sensed defeat? Je, President Ruto ameweza kuhisi huenda akashindwa katika uchaguzi wa mwaka 2027? Hivyo basi ameanza kujiundia vijisheria ambavyo vitamfaidi, kwa sababu katika mkutano wa mawaziri ambao Rais Ruto aliweza kufanya upande wa Ikulu, mawaziri hawa na Rais Ruto walikubaliana kwamba watume mswada kuelekea kwa bunge la kitaifa pamoja na seneti, waone kama bunge lile la kitaifa na seneti watapitisha huu mswada kwamba baada ya uchaguzi sio lazima rais ambaye anaondoka aweze kuhudhuria hafla ya kumwapisha rais mpya. I think wanamaanisha hivi, endapo President Ruto atashindwa katika uchaguzi wa mwaka 2027, maybe Kalonzo aweze kushinda, maybe Matiang'i aweze kushinda, maybe Okiya Omtatah aweze kushinda, maybe Morara Kebaso aweze kushinda. Sio lazima William Ruto aweze kufika aende kumpea mikoba ya kazi, aende kumpea zana za kazi. Kuna wale ambao wataniuliza, Mr. Eagle Ezra, kwani zana za kazi ni gani? Kipindi ambapo Uhuru Kenyatta aliweza kumpokeza zana za kazi William Ruto, zana zile zilikuwa number 1, akampea kopi ya katiba, nanielewa. Number 2, akaweza kumpea kitara, kwa lugha ya kimombo ni presidential sword ama ceremonial sword, ndiyo inaitwa kwa lugha ya Kiswahili kitara. Hiyo ndio tuliweza kuona Rais Ruto akipokezwa, alafu akapokezwa na nakala ya Biblia. Hizo ndizo zana za kazi. So kulingana na hii sheria ambayo Rais Ruto wameweza kupendekeza na mawaziri wake, wanasema eti kwamba si lazima rais aweze kufika pale, kama hataki hataki, kwa sababu kipindi ambapo William Ruto aliweza kushinda palikuwepo na maneno mengi sana kwenye mitandao ya kijamii. Oh, Uhuru Kenyatta kwa sababu alikuwa anamsapoti Raila Odinga, huenda akakosa kufika kwenye ile hafla ya kumwapisha William Ruto upande wa Kasarani. Lakini Uhuru alikuwa mwanaume, akaenda akapeana kitara, akapeana katiba. Lakini inaonekana kwamba Rais Ruto ameweza kuhisi jinsi ambavyo Gen Z wamemkataa, jinsi ambavyo Wakenya wanaimba Ruto must go, jinsi ambavyo mpaka nyumbani kwake Rift Valley wameweza kumkataa. Huenda ameweza kuhisi kwamba huenda akashindwa.
Kipindi ambapo ameweza kuhisi kwamba huenda akashindwa, mwanaume ameweza kupendekeza mswada kwamba endapo rais mwenye yuko mamlakani mwenye ataondoka atakataa kujihisi ama atajihisi kwamba asifike kwenye ule mkutano, bado ule mkutano unaweza ukaendelea bila ya yeye kuwepo. Alafu zana za kazi kama vile kitara pamoja na katiba aende kuvipata upande wa State House. Kulingana na mimi, huenda William Ruto ameweza kukwepa aibu. Unajua, acha nikwambie hivi mpenzi mtazamaji, ni aibu kubwa tuseme for example, Morara Kebaso ameshinda uchaguzi, ama Kalonzo Musyoka ameshinda uchaguzi, ama Fred Matiang'i ameweza kushinda uchaguzi, ama Okiya Omtatah ameweza kushinda uchaguzi, na William Ruto yeye mwenye ameweza kuongoza miaka 5 aende kupeana vile vifaa vya kazi ambavyo nimekutajia hapo. Itakuwa ni aibu, he will be humiliated, he will be embarrassed. Wananchi wengi watakuwa wanamcheka. Kwa hivyo huenda ameweza kuhisi kwamba, huenda ameweza kuona kwamba ni heri apendekeze mswada huu ili kukwepa aibu. Let's think out of the box. Oh yes. Yes. Alafu ukapitisha kwamba endapo kuna kiongozi ambaye atakuja kusimamisha hafla ya kumwapisha rais mpya apigwe faini ya shilingi milioni 10. Vile vile wakasema kwamba president elect and deputy president elect waweze kupewa ulinzi wa kutosha kipindi ambapo hafla ya kumwapisha rais mpya inapozidi kupangwa, president elect and deputy president elect waweze kupewa usalama wa kutosha kama ule ambao rais anapewa. Number 3, waliweza kusema kwamba katika mambo ambayo wameweza kupendekeza, to enhance smooth transition process, cabinet secretaries and principal secretaries will remain in office until new appointments are made by the incoming administration. Yani wanaeleza kwamba eti kwamba maybe William Ruto aweza kushindwa, wale mawaziri wake wasitoke ofisini, wasubiri kama ni Matiang'i atashinda, kama ni Morara atashinda, kama ni Okiya Omtatah, kama ni Kalonzo Musyoka atashinda, wasubiri Kalonzo aingie mamlakani ama uongozi huo mpya uingie mamlakani, waketi wateue mawaziri wapya, ndiposa hawa waweze kuenda. According to the bill, the transition of the executive authority will complete once the president, the deputy president, attorney general, CS, PS and the secretary to the cabinet assumes office. Na nielewe wapenzi watazamaji. Je, yaweze ikawa kwamba President Ruto ameona kwamba atashindwa? Kwa sababu let me give you a good example. 2020 upande wa Marekani, kipindi ambapo Joe Biden aliweza kumshinda rais ambaye alikuwa mamlakani Donald Trump, Trump alikwepa kufika kwenye hafla ya kumwapisha Joe Biden. Watu ambao tunafuatilia historia, Trump alikwepa, lakini kukwepa kwa Trump hakukuweza kuaffect chochote, kwa sababu Joe Biden aliingia mamlakani, ni sheria iliweza kupitishwa Marekani, na hiyo ndio sheria ambayo William Ruto anataka kuleta. Na sababu kuu ambayo iliweza kufanya Trump akakwepa hafla hii ya Biden ni aibu, humiliation. Hakukuwa anataka aweze kuonekana kwamba sasa ameongoza miaka ama awamu moja peke yake ameenda nyumbani. Anyway, sitaki niweze kupoteza muda wenu, nimewaeleza mengi kabisa. Je, mnaona kwamba Bwana Kasongo, Bwana Zakayo, Bwana William Ruto ameweza kuona kwamba Wakenya watamkataa katika uchaguzi wa mwaka 2027? Because it is possible, Wakenya wanaweza wakakukataa. Oh yes. Wakenya wanaweza wakakosa kumchagua William Ruto katika uchaguzi ujao. Angalia, aliweza kuahidi kwamba atawapea ajira, hakuna ajira. Atateremsha ushuru, anapandisha ushuru. Ahadi ni za uongo, abductions, Extrajudicial killings zimeweza kujaa, vitisho hapa na pale, matusi. Yaweze kawa kwamba President Ruto amehisi kwamba atashindwa. Wazo lako ni lipi?